So umesema tunaanza kwa kusali.
Tunaanza. Mtakatifu, mtakatifu, Baba wa majeshi, muumba mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kuja mbele zako saa na wakati huu tukikushukuru, tukikwambia asante. Tazama ulivyotulinda tangu usiku na hatimaye asubuhi na hatimaye imefika mchana tukiwa wazima wenye nguvu na afya. Utukufu wako juu mbinguni. So kama sisi ni wema zaidi ya waliotangulia mbele za haki, ila umetuacha tubadilike na tabia ambazo hazikupendezi. Baba, tunakuomba, tunakushukuru, tunasema asante. Tazama mgeni aliyeingia mahali hapa, tazama amefanyika baraka katika familia yangu. Asante Baba wa mbinguni, utukufu wako juu mbinguni. Asante kwa ajili ya riziki uliotupatia tunapokwenda kuitumia, kisiwe cha kutudhuru, bali kitujenge miili na roho. Tunakushukuru na kuamini, amen.
Amen. Na mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa Mheshimiwa Diwani Nai Mollel, maarufu Mama Nai, na kama unavyoona mezani maakuli, breakfast, na sasa tuko tayari kwa ajili ya kula baada ya kuwa mheshimiwa amekibariki. Mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante, karibu sana mheshimiwa wangu, karibu sana. Kwanza tunajikumbusha mbali, Tunakumbusha mbali, maana tulikuwa wote kwenye kamati ya siasa Miaka 5 tulipendana, tuliheshimiana, tulishirikiana, tulifanya mengi kwa kweli.
Ni kweli. Naam. Ni kweli.
Katika hii wilaya ya Arumeru tulifanya mengi. Kwanza kabisa kata zaidi ya kata 22 zilikuwa upinzani, lakini kamati ya siasa ya wilaya ilijitahidi sana kurudisha hizo kata, na leo hii imebaki kata moja tu ya Lengijawe. Yaani kitu cha kujivunia Mungu sana.
Ndio.
Kwenye kamati ya siasa kitu tulichokifanya kwa kweli kilikuwa Kikubwa sana.
Ni kikubwa sana. Mheshimiwa, lakini pia mimi nikupongeze kwa kuwa mheshimiwa diwani kwa kuingia katika baraza la madiwani. Kunakuwa mheshimiwa diwani wa viti maalum. Najua kazi haikuwa nyepesi, maana kwenye mambo ya kura haya yana mambo yake.
Ni kweli.
Lakini jitihada zako, kazi zako ulizozifanya, lakini pia na Mungu amekuwezesha ukafanikiwa kupata hiyo nafasi. Mimi nikupongeze sana mheshimiwa.
Asante sana. Ni neema tu. Unajua wema hauozi. Siku zote Beda, katika dunia hii wema hauozi, kwa sababu tenda wema tu, tenda wema, Mungu atakuacha.
Ndio. Tenda wema. Ni kweli.
Kwa kweli nilikuwa mwenyekiti wa UWT, nilitenda wema, niliwapenda wamama, sikuwabagua, niliwapenda, niliwafurahia, mahali ambapo nilikuwa yani mahali ambapo wangekosea na waelimisha na warekebisha, na hakuna hata siku moja hata mmoja niliyegombana naye tofautiana naye mpaka na kuja kuacha uongozi wangu. Kwa kweli wengine walijuta baada ya muda wakajuta, na ndio maana 2025 waliamua kunirudisha.
Ni kweli.
Kwa kweli. Kwa hiyo wema hauozi.
Mheshimiwa, chai inaendelea isije kapoa wakati tunaongea huku tunakunywa chai.
Asante sana.
Kwanza ni tukumbushane, maanake miaka 5 ukiwa mwenyekiti wa wilaya wa Umoja wa Wanawake UWT, bila shaka kuna matukio mengi ambayo umekumbana nayo ambayo mpaka leo unakumbuka unasema kuna kipindi fulani ilitokea hivi na hivi katika uongozi wangu. Labda tukumbushane hayo mheshimiwa mwenyekiti, wakati ukiwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya, ni matukio gani ambayo unakumbuka unasema kwa kweli hili tukio nalikumbuka mpaka leo katika uongozi wangu sitalisahau?
Yapo mengi, yako mazuri, yapo pia ya kuudhi, lakini sio sana. Kwanza nakumbuka kuwa kata zilikuwa upinzani, tukapambana zikarudi CCM kata 22. Pia nakumbuka enzi ya Mheshimiwa Magufuli tulienda Ikulu. Pia nakumbuka pia
Rais Magufuli aliwaalika Ikulu.
Tulialika Ikulu ya Dar es Salaam. Pia nakumbuka enzi hiyo tulienda tena Ngorongoro kwa ufadhili wa mkuu wa wilaya Jerry Muro.
Jerry Muro.
Ehe.
Mjumbe wa kamati ya siasa.
Kamati ya siasa. Pia nakumbuka tena nisintosahau, kuna siku Mama Samia alikuja Arusha.
Naam.
Tukaenda Green Milia ambayo ilikuwa inaitwa Sabasaba kipindi hicho. Kwa kweli nilifurahia sana.
Nilikaa karibu na rais na makamu wa rais.
Wakati akiwa makamu wa rais.
Makamu wa rais.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kabisa, nilifurahi sana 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 pale Grand Melia tulikaa. Alikuwa kiti cha kwanza na mimi nilikuwa kiti cha pili. Nilifurahi sana. Na pia kwenye uongozi wangu kwa mwenyekiti wa UWT alikuja pia mwandishi wa habari Nyanda.
Nyanda, sawa kabisa.
Alinioji pale wilayani.
Naam.
Alinioji kwa muda mrefu tu, lakini pia nilifurahia sana na nilimwalika mama yetu kipenzi chetu, mama mpenda watu, mama wa maendeleo, nilimwalika kwenye wilaya yetu. Nilitamani, nilisema nilitamani siku moja Mama Samia naye aje kwenye wilaya yetu, tufurahi, tumpokee kama wamama. Kabisa.
Sasa haya ni baadhi ya matukio ambayo unayakumbuka wakati ukiwa mwenyekiti wa UWT wilaya ya
kabisa, Arumeru. Kabisa, nayakumbuka.
Na pengine mheshimiwa, nini kilikuvutia ukaamua kuingia kwenye siasa? Mwingine anaweza akasema kitu fulani kilinivutia au kiongozi fulani nilimpenda sana, mimi nikasema natamani siku moja niwe kama yeye. Pengine kitu gani kilikuvutia ukaingia kwenye siasa?
Kilichonivutia zaidi kwenye siasa, pia babangu alikuwa mwanasiasa na pia alikuwa mwenyekiti wa kata ya Bangata. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa kweli alinipeleka kwa mama mmoja Arusha mjini, sema huyu mtoto wangu anapenda siasa, na kweli nilikuwa naipenda sana, maana nilikuwa nikimuona mwenzangu anaitwa Mama Nai alikuwa katibu hapa, kiona wana CCM wanakuja na manguo ya CCM navutiwa sana. Basi tangu kipindi hicho kwa kweli nikawa nimeingia nikachukua kadi yangu ya CCM na kadi yangu ya UWT. Basi nikaanza kuwa mwenyekiti wa tawi.
Ulianza kwenye tawi?
Tawi kabisa kabisa.
Hapa hapa
Oldadai. Nikatoka kwenye mwenyekiti wa UWT tawi nikaenda kwa mwenyekiti wa UWT kata ikiwa Sokontu na Kiutu.
Ikiwa kata moja yote.
Kata moja. Nikatoka hapo nilipokuwa nikiwa mwenyekiti bado nikawa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya wanawake. Nikaendelea kupanda, mwaka uliofuata nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Nikaingia kwenye kamati ya siasa.
Wakati huo ukiwa mjumbe wa kamati halmashauri kuu ya wilaya, mheshimiwa, kama unakumbuka, baadhi ya viongozi ambao mlikuwa nao au ndio kipindi hicho sasa wakaja kuwa mjumbe wa kamati ya siasa?
Nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ambaye ni mwenyekiti wake kipindi hicho alikuwa mheshimiwa mwenyekiti alikuwa wa wilaya alikuwa nani, Sela. Marehemu Sela.
Marehemu yule.
Marehemu Sela.
Mzee Abraham Sela.
Abraham Sela ndiye alikuwa mwenyekiti.
Wewe kama mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya.
Ya wilaya na pia nikaingia kwenye kamati ya siasa.
Okay, sawa.
Awamu hiyo nilivyomaliza mjumbe wa kamati ya siasa, mjumbe wa halmashauri kuu, nikagombea mwenyekiti wa UWT. Tuligombea na Mheshimiwa Anna akiwa na yeye anataka hiyo nafasi lakini Anna Msuya.
Mheshimiwa Anna Msuya.
Basi bahati nzuri nikapata kura, mama wakanipa kura nyingi sana, nikawa mwenyekiti wa UWT wilaya.
Ndio. Labda tukijikumbusha kidogo Mheshimiwa Nai Mollel, kwa sababu nakumbuka Anna Msuya ameshakuwa diwani kabla ya kugombea nafasi hiyo ya wenyekiti wa UWT. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anajulikana. Pengine alikuwa anajulikana hata kuliko wewe. Nini ambacho ulikifanya mpaka wajumbe wale wa mkutano ule wa UWT wakaona wewe ni mtu sahihi kwao na kukupigia kura nyingi za kuwa mwenyekiti, tofauti na Anna ambaye alikuwa maarufu kuliko hata wewe kwa wakati ule, kwa maana kwamba yeye alikuwa tayari ameshajulikana, amekuwa mwenyekiti, amekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, amekuwa diwani.
Ni asante sana mtangazaji, kwa kweli ninachopenda kukuambia kuwa wema.
Ni kitu gani uliwashawishi nao wajumbe wale wa ule mkutano wakaona hapa ni Mama Nai?
Kwanza upendo.
Ndio.
Nilikuwa na upendo nao sana kipindi hicho nilipokuwa mwenyekiti wa UWT kata. Nilikuwa tukikutana kwenye vikao, kwenye labda kwenye kongamano, kwenye nini, yani nilionyesha upendo kwao na ushirikiano mkubwa sana kwa wenye viti wenzangu na makatibu. Na sikutumia hata shilingi 100.
Hata 100?
Hata 100 sikutumia kuwa mwenyekiti wa UWT.
Mheshimiwa, sasa hivi watu wanasema kwamba ukitaka nafasi wote lazima ujipange uwe na hela.
Hapana, hapana, mi naweza nikakataa hilo kwa sababu kuwa mwenyekiti wa UWT wilaya sijatoa hata shilingi 100. Kuwa diwani wa viti maalum nafasi ambayo sasa mpaka sasa hivi ndio naitumikia, sijawahi kutoa hata shilingi, na sikuenda hata kata moja kuomba kura, ila nilikuwa napiga simu, nilikuwa nyumbani, jamani wa mama nipo na mimi nakuja kugombea, naombeni kura zenu, nitawatumikia, nitawapenda kama nilivyokuwa nawapenda nilivyokuwa mwenyekiti wa UWT.
Nafasi Kwa hiyo ulieneza tu sera zako,
Sera tu basi, Wakanielewa.
wakakuelewa. Mtazamaji, ni Mheshimiwa Nai Mollel, Mama Nai maarufu kwa jina la Mama Nai. Kama ambavyo unamsikia anaelezea historia kidogo yake ya kisiasa mpaka alipo hii leo, akianzia mwanzo kabisa alipotokea toka katika akiwa kiongozi ngazi ya tawi, akapanda taratibu kata, hatimaye wilaya, na sasa hivi ni mheshimiwa diwani. Hakuna chochote kinachofanyika kwenye halmashauri bila waheshimiwa madiwani hawa kuamua kwa pamoja kupitia baraza la madiwani. Na hapa ni nyumbani kwake moja kwa moja hapa tunaongea, na nikiwa tunapata na chai na mayai ameandaa kabisa hapa, tunaendelea kufurahia maongezi yetu haya.